Maana macho yake yameuona wokovu wa nani? Wa Bwana. Inawezekana leo pia ikawa siku yako ya kuona wokovu. Huwezi ukapata wokovu wa Bwana mpaka umepata taarifa sahihi zinazohusu Mungu. Kwa hiyo Yakobo, wakati Yusufu anakwenda, walipofika wakamkamata Yusufu, wakamvua kanzu aliyokuwa amevaa, wakamtupa kwenye nini? Kwenye shimo ili afe. Huwezi kufa ukiwa na maono. Huwezi kufa ukiwa na taarifa sahihi. Utakufa mpaka utakapomaliza ile shughuli. Mti uliotaka kukatwa ni ule ambao ulikutwa hauna nini jamani? Hauna matunda, unaharibu ardhi. Baadaye yule mtunzaji akasema, Bwana, usiukate huu mti, acha niupalilie, nitie samadi, tuone mwaka huu kama hautazaa ndio ukatwe. Lakini kama utaendelea kuzaa, utaendelea kuishi mpaka pale ambapo utafikia wakati wake wa kuzaa. Sasa umefanya nini? Umeisha. Kwa hiyo ukiwa Mkristo pia uhakikishe unafanya yale yanayokuhusu. Usipofanya hivyo unachelewesha umri wako, unaufupisha. Usile sadaka ya Mungu. Nirudie tena hapo, mmenyamaza vizuri. Usile sadaka ya Mungu.
Amina.
Si sawa eh?
Ndio.
Usile sehemu ya 10 ya mapato ya Mungu. Ukiwa unakaa namna hiyo na Mungu anaendelea kukupa muda wa kuendelea kuishi duniani. Wakamtupa kwenye shimo, akatumbukia. Alipokuwa ndani ya shimo, ninaamini kabisa Yusufu